Matukio Online TV tulijaribu kufanya mazungumzo na waumini wa kanisa la Kiboko ya Wachawi lililokuwepo Buza. Wenyewe wamebaki kwenye mshangao na kusema mchungaji wao yuko wapi? Kwa mujibu wa taarifa za uchunguzi zilizofanywa na chombo kimoja cha habari zinasema kuwa Kiboko ya Wachawi yupo na anafanya huduma zake kwa siri, huku akiendelea kuwatoza watu mamilioni ya fedha. Kiasi cha 500,000 ilikuwa ni kumuona na anakupatia huduma, lakini hii inatajwa ni moja kati ya sababu zilizofanya serikali ya Jamhuri ya Muungano kuweza kumpiga pini na kusitisha huduma zake. Inasemekana watu wanasema yupo Kongo, lakini kwa njia ya simu huduma zake zinafanyika. Lakini kwa njia ya simu huduma zake zinafanyika. Huu ni ushuhuda wa hiki ambacho tunakizungumza, ambapo mwandishi wa Mwananchi aliweza kumpiga simu na huku akijifanya mgonjwa.
Ndiyo baba.
Si nimekosa nimejuaje? Mungu ananiambia wazi unakufa, haifiki masaa 24.
Baba. Baba saidie.
Utapata milioni 10 nikusaidie? Unaweza pata milioni 10 ya haraka nikuokoe, unyanyuke hapo ulipo sasa hivi umepona.
Baba, sasa hivi mpaka niwaambie wanangu.
Haraka haraka, ikipita masaa 24 utakufa. Sasa kile kitu nimeanza kukiona tena kinatembea kuanzia tumboni kwako upande wa kushoto, kinapanda hadi kwenye mbavu hadi kwenye koo. Kikifika tena kwenye koo umekufa.
Baba, nitaambia wanangu.
Machache yenye kitu cheusi.
Baba.
Kuna kitu cheusi nakiacha pale. Haya, fanya haraka unirudie na majibu.
Baba.
Kuna kitu cheusi. Fanya haraka unijibu.
Ah, sawa baba.
Hiyo kazi inabidi ifanyike haraka ndani ya masaa 2 haya.
Ndiyo baba.
Si nimekosa nimejuaje? Mungu ananiambia wazi unakufa, haifiki masaa 24.
Baba. Baba saidie.
Utapata milioni 10 nikusaidie? Unaweza pata milioni 10 ya haraka nikuokoe, unyanyuke hapo ulipo sasa hivi umepona.
Baba, sasa hivi mpaka niwaambie wanangu.
Haraka haraka, ikipita masaa 24 utakufa. Sasa kile kitu nimeanza kukiona tena kinatembea kuanzia tumboni kwako upande wa kushoto, kinapanda hadi kwenye mbavu hadi kwenye koo. Kikifika tena kwenye koo umekufa.
Baba, nitaambia wanangu.
Machache yenye kitu cheusi.
Baba.
Kuna kitu cheusi nakiacha pale.
Huduma inabariki watu. Watu wote wanaokuja hapa, kifika Jumapili saa nyingine tunasali takribani watu 8,000, 7,000, 6,000. Huwezi kuniambia watu 7,000, 8,000, 6,000 wote hawana akili yao. Hapana.